Halo. We dogo, uko wapi? Yaani toka muda mrefu nilivyozungumza. Kwa nini unakuwa na kiburi hivi? Mimi nakusubiri hapa muda mrefu, nimekaa hapa nakusubiri wewe. Fanya haraka bwana, mimi nina biashara nyingi, siwezi kutumia muda wangu wote kukaa hapa bwana. Dogo bwana. Mambo ya ajabu sana. Na vitu vingine yani tuingia nani sana.
Blaza. Blaza, shikamoo bwana. Shikamoo sana bwana. Sio unanuna vitu vidogo kama hivi bwana. Habari za nyumbani bwana. Sio na vinyongo kama hivyo bwana.
Ngoja niende tu direct. Hapa nimekuita kuhusiana na lile swala. Nilikaa jana na kaka yako, nilimpigia simu.
Ndio. Ndio.
Tuliongea, tulitumia muda kidogo na kwa upeo alionao kaka yako na uelewa, niliongea naye vizuri sana kuhusiana na swala lako.
Ndio. Sawa, mimi nashukuru kama bro wangu umeelewa kama mimi saizi nimebadilika, nimekuwa na tabia nzuri kabisa, tabia zinazostahiki.
Usinitangulie mbele, ngoja kwanza nikueleweshe. Na kaka yako amesema ametumia nguvu kubwa sana kurudisha kwenye mstari.
Ndio.
Na nikasema kwa kuwa mimi yule ni jamaa yangu na tunafahamiana sana, tunasaidiana mambo mbalimbali, nikasema nimsikilize na nikupe nafasi nyingine kwa mara nyingine.
Mimi nikaona jana pale usiku nimelala, naona blaza ananiambia bwana, mimi nimeongea na yule bro, ile ukienda kule usiharibu tena. Mimi nikasema asante. Ndio maana nilipofika hapa blaza wangu, nimeanza kukunyenyekea na kusalimia kwa heshima.
Yaani yote hiyo usije ukachekelea, labda ukafurahia, ukajua labda mimi nimependezewa na wewe. Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kaka yako. Yaani basi nimekuita tu kwa ajili ya kaka yako.
Si. Basi ameisha. Kwa hiyo hicho nani, funguo hiyo unanipa kesho au leo nikaendelee kusebeza vichwa? Maana yaani hiyo funguo unanipa leo au kesho ili niendelee kukimbiza vichwa huko?
Hebu rudia, umesemaje? Unataka funguo ukaende kukimbiza vichwa. Yaani kwa nini wewe kijana huwezi kubadilika?
Au kwa sababu nimekaa hapa basi niache nikuachie pote ukae wewe mwenyewe. Yaani saa hizi inabidi tukimbizane na vichwa huko mtaani. Saa hizi watu kibao inabidi tukimbizane na vichwa.
Unatumia kauli chafu za kusebenza. Kwani nikupe mimi chuma na nikupe mimi funguo zangu nzuri, pikipiki yangu unaigeuza unasema nikupe funguo uende ukasebenze vichwa.
Chuma chuma unanipa leo au? Si chuma, yani unipe chuma niende kule nikasebenze vichwa, maanake saizi watu kibao tunakimbizana na saizi bei ya mafuta imepanda hivi.
Kwa niku wewe kijana nisikilize. Mimi nimeamua kukupa nafasi nyingine kutokana na kaka yako. Kwa nini huwezi kubadilika?
Sasa hapo unacholalamika nini? Kusema chuma, kusema vichwa.
Haya basi ngoja.
Kusebeza vichwa napo ni tatizo.
Hapa nani, mimi kwa upande wa vyuma sijatembea navyo na pale nyumbani vyote hamna, nimemaliza. Lakini ningekuwa nacho chuma ningekupa uende kasebenze vichwa.
Aya basi nipe funguo ya bodaboda.
Ina maana wewe unafanya biashara haramu.
Sio basi nipe.
Kwa sababu haiwezekani uchukue vyuma ukasebenzee watu. Na naona ninapokuwa ninakaa hapa unataka kama unipande kichwani, acha nisimame.
Hivyo unajua unapenda migogoro sana.
Usiongee. Wewe na hapa nilipo ninakurekodi, naenda kumsikilizisha kakako aone kama umebadilika.
Yaani mimi nimetoka huko niko toka Kwani mimi
Akamwambia na kaka yako. Mimi saizi sitaki hata anipigie simu kunieleza habari zako.
wewe si mzee wa heshima.
Tupigiane simu tueleweshane mambo ya kinani, mambo ya kijamii mengine, lakini sio kwa basi siwezi mimi fanya tena biashara na wewe.
Sasa kwa nini unakuwa unaleta migogoro? Yaani wewe mzee. Wewe mzee ni mkoro ni mno bwana.
Mtu una kauli chafu, nikupe mimi chuma, chuma cha nini?
Sasa chuma ni nini?
Chuma cha gani?
Basi nipe bodaboda, nipe bodaboda nika
Nikupe bodaboda gani? Umeshasema chuma, sina bodaboda mimi. Huna adabu wewe. Endelea na wewe huna adabu. Endelea.
toka bwana wewe.
Na kaka yako mimi nitampigia.
Kila siku unayeyusha humu nini?
Nani?